Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa W.A TV, ni mimi wako Jojo, na siku ya leo bwana nimekusogezea bonge exclusive interview. Niko na mmoja kati ya viongozi wa kundi wa Mlima Sayuni. Napiga naye mastori hapa moja mbili tatu. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Juma Enosi.
Ah. Ipi siri kubwa ya utumishi kwako?
Siri kubwa ya utumishi ni nyingi tu, lakini siri ya kwanza ni kwamba kuwa mtumishi au kumwamini Mungu ni tunalenga sana kuifata njia iliyo sahihi ya Mungu, kwa sababu kuvuna matunda hapo mbeleni, mbele ya safari. Kana kwamba nikimaanisha kwamba tunamtumikia Mungu au kuwa watumishi wa Mungu kwa sababu hapo mbele kuna maisha mazuri tofauti na haya ambayo tunaishi sasa hivi. Ndio maana tunamtumikia Mungu na ndio maana tunaitwa watumishi.
Na ipi changamoto ambayo ushawahi kukumbana nayo katika uimbaji wa nyimbo za Injili?
Changamoto zipo nyingi tu, kwa sababu kulipo kizuri lazima kuwe na changamoto.
Kama changamoto gani?
Changamoto ya kwanza ukitaka kuimba ni kupata nafasi ile ya kupeleka nyimbo zako au kutoa video, kwa sababu changamoto ya kwanza ni kifedha. Nafasi ya pesa, kwa sababu hutoenda studio bila pesa na hautoenda nafasi yoyote bila kwanza kupata nyimbo ambayo tayari imeshakamilika kwa kutungwa.
Ndiyo.
Ni lazima nitunge, lakini pia nikishatunga ndo naenda studio. Sasa kufika kule studio, changamoto ya kwanza ni kuwa na hizo hela, kupata hela ili hela ikamilike ili niingie studio. Pia nitakapofanya audio ni lazima nifanye na video pia, tena ni hela hivyo hivyo. Lakini pia changamoto kuu, kuna watu kama vile wanakuingilia kati kwa kukudharau, hutoweza, hutotoboa, hutofanya chochote, kumbe vile unavyofanya ndio Mungu anakusaidia, unaendelea mbele. Kwa changamoto zipo, lakini kuu zaidi ni kama nafasi hiyo ya hela, kwa sababu hutoenda studio bila nini, bila kwenda na hela.
Na wewe hizo hela unazipata wapi?
Asante sana. Kama kundi ya Mlima Sayuni tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutusaidia. Tupo na kiongozi ambaye anatusaidia kwa njia ya kifedha ambaye kwa majina anaitwa Waanga. Yupo Kanada anatusaidia, lakini shida inakuja tu pale akikwama ndo tunafeli kidogo.
Na upi ukweli ambao unaweza ukawaambia watu kumuhusu Yesu?
Ukweli wa kumhusu Yesu ni kwamba kumwamini Mungu au kumwamini Yesu ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kama tunaishi, kama tunakula, tunatembea ni kwa neema kwanza ya Yesu au ya Mungu. Kwa sababu kama sikumwamini yeye, ndio watu wakajiuliza, kwani kama mimi nakula mpaka yeye, hata kama sikumfuata mbona nakula? Ni kweli, lakini ndio ile nilisema awali kwamba hapo mbele kuna matunda mazuri ambayo yanatarajiwa kwa sababu ya kumwamini huyo Yesu. Asante.
Na kwa mtu asiyejua wokovu ni nini kwenu wa Kristo?
Kwa mtu asiyejua wokovu, anatakiwa tumfuate ili ajue wokovu. Tunamfuata kwa njia kama hivi za nyimbo ya Injili ili ajue wokovu, lakini pia wokovu haulazimishi mtu. Hauwezi ukamlazimisha mtu kwamba eti mpaka afuate wokovu nini, hamna, kwa sababu walisemaga hivi, mchafu na azidi kuwa mchafu na msafi azidi kuwa msafi. Asante.
Na kipi ambacho ndani ya Mlima Sayuni? Na kipi ambacho kipo ndani ya Mlima Sayuni?
Ndani ya Mlima Sayuni ni kama jina tu, wala hakuna labda kuna kitu cha maana sana, ni jina tu, na ile jina ndio imepatanisha kundi ya mimi na mwingine na mwingine. Ndani yake ndio ile tunafanya nyimbo za Injili. Aha, na kati ya hizo nyimbo za Injili ndo tunazipeleka wapi? Mtandaoni, kwa sababu ya kuwaambia wengine mataifa kwamba Yesu ndo anaweza, kwa sababu mle kwenye zile nyimbo hatuimbi mambo ya kidunia, bali tunamwimbia nani? Ye Mungu au Yesu.
Na hii kazi mliofanya leo ni kazi yenu ya ngapi? Au ni albamu yenu ya ngapi nyinyi kufanya?
Asante sana. Hii kazi tuliyoifanya leo naweza nikasema ni kama ndo albamu yetu ya kwanza kabisa. Kana kwamba tulienda albamu ya kwanza ya nyimbo tatu, lakini ilifeli kutokana na kama vile ulivyouliza changamoto. Ilifeli kutokana na aliyekuwa na tushuti kidogo hakuwa serious, ikafeli kwa njia ya kushuti, lakini kwa audio ilikuwa safi tu,
Lakini pesa zilikuwepo.
hela zilikuwepo kabisa.
Ulikuwa nami Jojo Queen kwenye mic na Usikose kusubscribe, like na kucomment ili uwe kwanza kupata update zetu.